Karibu on board in flight 178. Mimi naitwa Richard Mugo. Ushaipatana na mtu kwenye mazingira ambayo ukimwangalia unaona hafai kuwa hapo, yaani yeye na hayo mazingira hawaendani. Siku moja katika pitapita zangu nimeingia kwa duka ya Wines and Spirit, na unajua siku hizi wanauza kila aina ya pombe. Kwa hiyo vile wanafanya, wanatafuta chuba ambapo wanafungia walevi hapo. Kwa hiyo hii siku nimeingia nikapata jamaa amevaa suti. Nikamwangalia hivi naona huyu mwanaume huyu namjua huyu, lazima kuna mahali tumepatana. Yeye yuko hapo tu anabugia mvinyo kidogo kidogo tu, taratibu, bila wasiwasi, bila haraka. Tukasalimiana, hey, za siku nyingi mpotea, sijui nini, mambo kama hayo. Huyu jamaa tumekaa miaka mingi hatujaonana, lakini mara ya mwisho tulionana niliacha akiwa pastor. Unajua siku hizi unaweza amka na ukafungua kanisa lako na kukuwa pastor, ukakuwa archbishop, whatever. Si ni hasu. Maanake kanisa pia biashara siku hizi. Sasa huyu rafiki yangu nikamuuliza, bwana, ona vile ulivyovaa kama pastor, kweli na wewe ni pastor. What happened my brother? Ama ni kama ile ngoma ya DMX, sleeping and falling. Mwanaume akaniambia yeye ameona mambo. Yeye aliamua kulewa kwa sababu hana uhakika na maisha mengine yale ambao yeye mwenyewe alikuwa anahubiri, yani ukishatoka hapa duniani hajui kama wanaenda wapi. Sasa ndio akanisimulia kisa jinsi ambavyo kulienda, kwamba yeye aliacha wife akaenda shughuli zake za kawaida. Kwenda kazini kwake, alipotoka akapita kwenye hoteli na alikuwa amepangana na mrembo mchepuko wake wapatane. Kwa hiyo wakakaa wakaongea, wanapiga story, usiku kaingia, masaa yakasonga, akaona kwa sababu hana gari, hamna haja mrembo aende mpaka kwake usiku na yeye aende usiku wa manane kwake. Akaamua wacha watafute chumba hapo kwenye hiyo hoteli, watulie tulie wakiongea wakifanya mambo yao kila raha. Sasa baada ya kila kitu, wakati mwanaume anatoka asubuhi, unajua wanawake wanapenda kumark territory. Huyu mwanamke ambaye alikuwa na huyu pastor akampulizia nini marashi kwenye shati lake. Mwanaume akaudhika, sema sasa nashangaza, nenda kuambia mama watoto vipi sasa, nitaelezea vipi? Mwenyewe sijipaki mafuta, hicho nacho wife anajua, mwenyewe situmii marashi, jambo linajulikana. Kwa hiyo nikienda na marashi nitaenda kusimulia nini? Nitaenda kujitetea vipi? Yeye akaona wacha kwanza nimsindikize huyu mrembo, akishaenda zake ndio nitajipanga. Kwa hiyo ni hii asubuhi sasa ishafika, akapeleka mrembo stage, mrembo akaenda njia zake, yeye akarudi kwenye ile ile hoteli alokuwa. Anapiga hesabu, anapiga hesabu, akaona vizuri ni atumie pombe. Akaagiza pombe makali tena. Na ukumbuke huyu ni pastor. Alipoletewa makali akasema kama baya baya, liwe liwalo, acha nikunywe angalau nitaenda nijitetee. Ni shetani alinitega nikaangua kwa nini? Kwenye mtego wa pombe. Mzee akapiga maji, bado anawaza afanye nini. Ghafla, unakumbuka ile tulikuwa tunaandika kwa insha, ghafla bin vu, wazo likamjia, kasema lazima nijitoe kwenye haya maneno nione atakavyoishia. Akaagiza pombe, ashaanza kulewa sasa. Akachukua nyingine akatoka nayo kama anaenda nyumbani.
Kabla afike kwake, kuna mahali ambapo kuna miti mingi sana. Unajua ni pasta wa ushago. Kuna miti mingi sana kabla afike kwake. Kwa hiyo aliingia kwenye hiyo miti, kwenye hilo shamba lenye miti, ile shati yake akatoa, akamwagilia pombe. Sasa pombe na marashi zimechanganyikana, hata huwezi jua ni harufu ya nini. Nakwambia kuanzia siku hiyo, japo wife alimwacha sababu ya kulala nje na kulewa, mara ya kwanza ndio alionekana akiwa amelewa. Unajua bado alikuwa anakunywa chini ya maji. Kwa hivyo alimwacha mwisho wa siku, lakini alikuwa amejaribu kuchanganya pombe na marashi. Sasa ndugu yangu leo amezama kwenye ulevi. Kaambia basi ni maisha tu, tufanyeje sasa? Hii ni Flight 178, mimi naitwa Richie ama Richard Mugo ukipenda.